Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Asante kwa wewe ambao umesubscribe na umeendelea kuchukua muda wako kutazama kila video ambazo tumekuwa tunaziposti on time. Bana, kama ndo mara yako ya kwanza kututembelea, hakikisha umejiunga nasi kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu ambayo ipo chini ya video hii ili uweze kujiunga nasi kwa habari na taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Nahodha wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, namzungumzia Mbwana SAMATTA, amepongeza klabu ya Simba kwa kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba imepangwa kuchuana na TP Mazembe katika mchezo wa hatua ya robo fainali. SAMATTA ambaye kwa sasa ni kinara wa upachikaji mabao ligi kuu ya Ubelgiji akiwa na klabu ya KRC Genk amewahi kutumikia Simba na TP Mazembe. SAMATTA alitumikia Simba kwa muda mfupi kabla ya mabingwa hao wa Tanzania bara kumuuza TP Mazembe ambako aliweza kupata mafanikio zaidi. Akiwa na TP Mazembe mwaka 2015 aliweza kuisaidia timu hiyo kutwaa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye akiibuka kuwa mfungaji bora akipachika mabao 7. Mafanikio hayo yalimpa pia tuzo ya mwanasoka bora wa Afrika kwa wachezaji ambao wanacheza ndani. SAMATTA amesema kwa hatua waliofikia Simba wanaweza kusonga mbele zaidi, kwani wanao uwezo sawa na timu nyingine ambazo wanashindana nazo. Licha ya kuchezea TP Mazembe kwa muda mrefu, SAMATTA amesema angependa kuiona Simba inapata ushindi katika mchezo baina ya timu hizo ili iweze kutinga hatua ya nusu fainali. Simba sio wabaya, ukiangalia wote walioingia nao katika hatua hiyo ya robo fainali, kinachowatofautisha ni uzoefu wa kucheza mashindano ya Afrika, amesema Mbwana SAMATTA. Kinachotakiwa ni maandalizi mazuri na nina imani wanao uwezo wa kufika mbali, kwa sababu hata hapo walipofikia ni jitihada walizofanya katika maandalizi. Kama Mtanzania ningependa kuona Simba inafika mbali zaidi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hayo ni maneno ya Mbwana SAMATTA. Mbwana SAMATTA yupo nchini Tanzania katika mazoezi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kinajiandaa dhidi ya Uganda, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili Machi 24. Bana, kila laheri Taifa Stars katika maandalizi kuelekea mchezo huo ambao utapigwa siku ya Jumapili dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Endelea kukaa nasi kwa updates na taarifa zaidi. Kumbuka kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani.